Serikali kupitia wakala wa nishati vijijini REA inahamasisha wananchi kuchangamkia fursa ya mikopo kwa ajili ya kuwezesha ujenzi na uendeshaji wa vituo vidogo vya bidhaa za mafuta ya petroli na diesel kwa maeneo ya vijijini. Meneja msaidizi wa kiufundi kwa waendelezaji miradi REA, Mhandisi Emmanuel Yesaya, ameyasema hayo jijini Dar es Salaam Oktoba 24 mwaka 2024 katika kongamano la 10 la joto ardhi. Mhandisi Yesaya ametoa wito kwa wananchi kutembelea tovuti ya wakala ambayo ameitaja kuwa ni www.rea.go.tz ili kupata taarifa zaidi kuhusiana na fursa hiyo, ikiwa ni pamoja na mwongozo wa utoaji mkopo na fomu ya maombi.
Wakala unatekeleza pia programu mbalimbali ikiwemo utoaji wa mikopo kwa ajili ya uwezeshaji wa ujenzi wa vituo vya mafuta ya bidhaa za petroli na dizeli kwa maeneo ya vijijini. Fursa hii imetangazwa na wakala. Tangazo hili lipo katika tovuti ya wakala, ikiwa ni fursa kwa wajasiriamali na makampuni, mtu mmoja mmoja pamoja na vikundi vya maeneo ya vijijini kuweza kupata mkopo huu ambao ni nafuu, ambao utatumika kwa ajili ya kujenga vituo vya mafuta kwa maeneo ya vijijini. Tunaona kwamba sasa hivi maeneo mengi ya vijijini yanakuwa na uhaba mafuta na watu wengi wanatumia madumu kwa ajili ya kuuzia mafuta ya bidhaa za petroli na dizeli ambayo sio salama na pia sio jambo zuri kwa sababu ni hatarishi kwa maana ya kuweza kutokea milipuko na ajali za moto. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi kuweza kuchangamkia hii fursa ambayo wakala nishati umetoa wa kupata mkopo nafuu wa mpaka shilingi milioni 133, ambapo unaweza kutumika sasa kujenga kituo chako madhubuti kabisa cha mafuta na kuweza kuendesha vituo hivi katika maeneo ya vijijini. Na mkopo huu unatumika kwa ajili ya kujenga kituo cha mafuta kama nilivyosema, ambacho kitakuwa na pampu mbili, pampu moja kwa ajili ya mafuta ya dizeli, lakini pampu nyingine kwa ajili ya mafuta ya petroli. Na tunategemea kwamba vituo hivi vitakuwa na matenki ya ujazo wa kuanzia lita 10,000 mpaka 15,000, na eneo ambalo linatakiwa kwa ajili ya kujenga vituo hivi lisipungue square mita 924. Kwa hiyo kwa kweli tunatoa wito sisi kama REA kwa wananchi, makampuni kuweza kuchangamkia fursa hii ili kuweza kuwasogezea huduma wananchi ya kupata mafuta ambayo yanakuwa ni salama, mafuta ambayo kwa bei nafuu kabisa, ili sasa kuweza kumsaidia mwananchi kuweza kujikwamua kiuchumi kwa kupata mafuta katika maeneo yao ya vijijini, badala ya watu kwenda maeneo mbali kwenda kusaka mafuta kwa ajili ya kazi zao mbalimbali. Basi tunatoa hii fursa ili wananchi waweze kupata mkopo huu, waweze kujenga vituo vya mafuta na kuweza kuendesha vituo hivi kwa maeneo ya vijijini. Mkopo huu una riba ndogo, riba yake ni mpaka 5% ya marejesho, na ni mkopo ambao utalipwa ndani ya kipindi cha miaka 7. Kwa hiyo tunahamasisha wananchi waweze kujitokeza, watembelee tovuti yetu ambapo tangazo hili lipo. Ndani ya tangazo hili kuna mwongozo wa utoaji wa mkopo ambao ndio nyaraka mama ambayo sasa inamuongoza yule mwananchi au mjasiriamali ni namna gani ataweza kupata hii fursa ya kupata mkopo. Lakini pia katika tovuti yetu pale tumeweka pia fomu ya maombi, ambayo ile fomu ya maombi inamuelekeza huyo mjasiriamali ni namna gani ya kuweza kuomba huu mkopo kwa urahisi ili aweze kupata hii fursa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.